YANGA kimeumana huko FIFA, wajiandae na rungu. Ni maneno ya wadau tofauti tofauti ambao wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye soka la hapa Tanzania, ambapo wengi wanadai kwamba kwenye peji ya FIFA upande wa comments kwenye posti zote za mwisho, mada ni kuhusu klabu ya YANGA ya wananchi YANGA kujihusisha katika swala la kisiasa, ambapo anadai kwamba YANGA ametoa taarifa kwa umma ya maelezo na kuomba radhi kuhusu hilo sakata la mchango wa milioni 100 kwa Chama cha Mapinduzi, ila bado haijawa suluhisho la moja kwa moja. Watu bado wanapiga spana, wanachama kwa wapinzani. Upande wa watani wa Simba wanachekelea tu wakisubiri lolote liwakute YANGA African, wakihimiza ubaya ubwela. Kutokana na kitendo cha mashabiki wa Tanzania kuweka comment zao kwa wingi, inaweza kugharimu Young African na FIFA wakaanza kufuatilia swala hilo. Hayo yote yameweza kutokea baada ya mashabiki na klabu na wapenzi wa klabu ya YANGA kuweza kudoubt kutokana na kile ambacho kilizungumzwa na kilichochangiwa na rais wa klabu hiyo Engineer Hersi baada ya kuchangia milioni 100, ambapo wengi wamedai kwamba hiyo milioni 100 ni ile ambayo waliwaambia wanachama na wapenzi wa klabu hiyo waweze kuchangia kama ni tofali la ubingwa, huku wengi wakidai kwamba kumbe waliwaambia wakachangie tofali la ubingwa, kumbe wanaenda kuchangia kwenye chama cha siasa, ambapo wengi wameweka comment kwenye peji za FIFA zile posti za mwisho. Kwa sababu gani? Kwa sababu FIFA hawataki kuhusisha siasa pamoja na mpira, kwa kuwa wanaamini kwamba siasa anaweza kuwa ni adui mkubwa sana kwenye changamoto ya kutoa haki. Kuna mmoja anaweza kapendelewa kutokana na upendeleo wa kisiasa au kutokana na kiongozi wa chama fulani kuwa na mapenzi ya klabu hiyo, hivyo hawataki mpira uingiliwe na wanasiasa, na ndio maana wengi wameweza kuposti posti wakizungumzia swala hilo kunako comment kwenye peji ya FIFA, wakiwa wanataka pengine YANGA ipewe adhabu kutokana na kile ambacho waweza kufanya kujihusisha na masuala ya siasa, huku klabu yenyewe YANGA ikitoa taarifa rasmi kwa wanachama kwamba pesa iliyotoka ilitoka kwenye mfuko wa GSM, lakini wengi wakirejea maneno ambayo alizungumza GSM, aliyozungumza Engineer Hersi kwa kudai kwamba milioni 10 ilitoka kwa GSM na milioni 100 ilitoka kwa klabu ya YANGA, wengi wakiwa wana doubt kwa kudai kwamba video hiyo ipo na hawezi kukataa, na hata klabu hiyo kuweza kutoa taarifa basi haisaidii kitu chochote kwa kuwa mchango huo ulikuwa live, hivyo kila mmoja alikuwa anaona kile ambacho kilikiwa kinaendelea, na hivyo wengi wakitegemea kwamba pengine FIFA wanaweza kuwapa adhabu kali klabu ya YANGA kutokana na kile ambacho waliweza kukifanya.